Bali neema kubwa zaidi ni Allah subhanahu wa ta'ala kututumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi, aje kutufundisha, aje kutuelekeza yale ambayo ni ya msingi katika dini hii Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Na hakika imtanna Allahu azza wa jalla ala hadhihi al-umma bihadhihi an-ni'ma al-'azima. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema kubwa kabisa kwa kututumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtume huyu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamtuma kwetu sisi, kazi yake ni yatlu alaihim ayati, awasomee watu aya za Allah. Aya za Allah yeye ndiyo amekuja kuzisoma aya hizo. Wayuzakihim min al-a'mali ar-radiyah, na awasafishe kutokamana na matendo ambayo ni machafu yenye kwenda kuwaporomosha mbele ya Mola wao siku ya Kiyama mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuzakihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma, lakini pia kazi yake kubwa mtume huyu ni kuwafundisha watu Qur'ani na kuwafundisha watu mafundisho sahihi ambayo yanaendana na sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni neema, kwa sababu hawa watu ambao wameijiwa na mtume huyu hapo nyuma walikuwa katika upotevu uliokuwa mkubwa sana. Idhan neema hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni miongoni mwa neema zilizokuwa kubwa, lakini pia ni miongoni mwa neema za kipekee kabisa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia, ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemeshea juu yake neema hizo, na kwamba ni miongoni mwa neema kubwa kabisa tunazopaswa kumshukuru sana Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo aliyotupatia min irsali hadha rasul alkarim sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa miongoni mwa kazi kubwa aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kuwafundisha watu, ilikuwa ni kuwaelekeza watu. Hiyo ndiyo ilikuwa kazi yake. Kazi yake ni kuwafundisha watu ilmu hii ambayo sisi tumewajibishwa ndani yake kujifundisha. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwatoa watu katika giza na kuwapeleka watu katika nuru. Hiyo ndio kazi yake, na hakufanya hivyo isipokuwa kwa kuwafundisha maswahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Aliwafundisha, aliwapa ilmu hii, ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, katika aya katika sura Ali Imran aya 18, Allah subhanahu wa ta'ala anasema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala anashuhudia kwamba hakuna kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah, na hili wanalishuhudia malaika wake, na akaambatanisha na wale ambao ni ulul ilm, wale ambao ni wasomi, wale ambao waliopewa ilmu. Ikawa kwao ni sharaf, ni utukufu kwamba wameambatanishwa katika shahada hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaileta. Anasema al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi alayhi, fi hadhihi al-aya dalilun ala fadli al-ilmi wa sharaf al-ulama'i wa fadlihim, فإنه لو كان أحد أشرف من العلماء لقرنهم الله باسمه واسم ملائكته كما قرن اسم العلماء. Anasema al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, katika aya hii kuna dalili ya wazi kabisa ya kuonyesha juu ya ubora wa ilmu na utukufu wa wanazuoni na ubora wao, na kwamba lau kama kuna yoyote miongoni mwao angekuwa na utukufu kuliko hawa katika hawa wanazuoni au zaidi ya hawa wanazuoni, basi Allah subhanahu wa ta'ala akikuambatanisha pamoja na huyo mtu kama alivyoambatanisha hawa na malaika na kama alivyoambatanisha wanazuoni na malaika pia. Kwa hiyo hili litoshe kwamba Miongoni mwa fadhila kubwa kabisa za ilmu, za wale wenye kuitafuta ilmu, za wale wenye kuibeba ilmu, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala qarana shahadatahu, Allah subhanahu wa ta'ala ameambatanishia shahada yake kwamba yeye ndiye wa kuabudiwa kwa haki, hili amelishuhudia yeye, lakini pia kaambatanisha na malaika wanashuhudia kwamba la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Lakini pia ulul ilmi na wao pia wanalishuhudia hilo, wale waliopewa ilmu na wao wanalishuhudia hilo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wanashuhudia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye pekee ndiyo wa kuabudiwa kwa haki. Lakini pia tuseme ya kwamba miongoni mwa yale ambayo yanatajwa katika kuonesha umuhimu wa ilmu na kwamba ilmu ni jambo ambalo linalotangulizwa mbele kabla ya jambo lingine lolote. Sote tunafahamu alipokuwa Imam al-Bukhari, aliposema Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi, babu al-ilmi qabla al-qawli wal-amal. Alipoleta Imam al-Bukhari akaleta mlango unaosema kipengele kinachozungumzia ilmu na kwamba ilmu inayatangulia matendo, ilmu inayatangulia maneno, ilmu ndio inatangulia kila kitu. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik, tambua, elimika, soma kwamba hakuna kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ilmu itoshe kuwa miongoni mwa fadhila zake kubwa ni kwamba inapaswa kutangulizwa mbele kabla ya maneno. Na ndio maana basi, kwa nini watu wamepatikana leo tunawaita watu wa bid'ah wa ahlul ahwa? Kwa nini hawa wamepatikana? Kwa sababu wao wametoka katika njia ya ilmu sahihi. Huenda wakawa wao wametafuta ilmu lakini sio ilmu sahihi, wakawa wametafuta vile vya kwao, lakini pia wengine wamepotea kwa sababu ya ujinga. Miongoni mwa jambo baya ni ujinga ambao ndio kinyume cha ilmu, na kwamba ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka sisi tuisome na tuitambue, ilmu ambayo dini hii imetutaka sisi tujifundishe, ilmu ambayo ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaifundisha, ni ilmu ambayo inaambatana na kitabu na sunna ala fahm salaf hadhihi al-umma, ni ilmu ambayo itaambatana na Qur'ani na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Hiyo ndio ilmu. Na ili ilmu hiyo iambatane kwako na ili ilmu hiyo ibaki kwako kuwa ni sahihi, lazima ilmu hiyo iendane na utaratibu huo tuliosema. Kwa hiyo ilmu, haya ni miongoni mwa yale yenye kuashiria utukufu na ubora wa ilmu hii ambayo tumewajibishwa kwayo tujifundishe. Lakini miongoni mwa yale yenye kuashiria ubora wa ilmu na fadhila za ilmu ni pale Allah aliposema katika surati Zumar aya 9, qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul hal yastawi alladhina ya'lamun, hivi wako sawa wale ambao wenye kutambua, wale wenye ilmu, wale wenye ufahamu? Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanalingana pande hizi mbili, upande wa kwanza wale wenye kutambua na upande wa pili wale wasiokuwa na utambuzi wa ilmu ya dini? La shaka jawabu liko wazi kabisa, japo halihitajiki jawabu katika maelezo haya, na kwamba wale ambao waliokuwa sawa na wale waliokuwa bora ni wale ambao ni ulul ilm, wale ambao ni wanazuoni, kama alivyosema Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala katika aya hii aliposema, innahu subhanahu wa ta'ala nafa at-taswiyata baina ahli wa baina ghayrihim kama nafa at-taswiyata baina ashabi al-jannati wa ashabi an-nar, faqala ta'ala qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, kama qala ta'ala la yastawi ashabu an-nari wa ashabu al-janna, wa hadha yadullu ala ghayati fadlihim wa sharafihim. Anasema Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi, moja katika wanazuoni wetu wakubwa na moja katika wanazuoni wetu waliokuwa bora, anasema Allah subhanahu wa ta'ala amekanusha katika aya hii Kuweka usawa kati ya wale ambao ni wasomi wenye kuitambua ilmu, wenye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, na wale wasiomtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekanusha kwamba hawalingani wale wasomi na wale ambao sio wasomi, hawalingani. Kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekanusha kwamba hawalingani watu wa motoni na watu wa peponi. Amesema yeye Allah subhanahu wa ta'ala, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Hapo amekanusha kwamba hawako sawa wale ambao ni wenye kutambua na wale ambao wasiotambua. Allah subhanahu wa ta'ala katika hili amelikanusha kwamba hawako sawa pande hizi mbili, na kwamba kila upande ni upande mmoja ni bora zaidi kuliko upande mwingine. Sifa ya upande wa kwanza ambao ni upande wa watu wa ilmu, hawa ni bora zaidi na hawa ndio wenye utukufu kwa Allah, na hawa upande wa pili hawana utukufu wa aina yote kwa sababu hawana ilmu. Kama vile alivyokanusha na alivyoondosha usawa kwamba hakuna usawa kati ya watu wa motoni na watu wa peponi, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, la yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna, hawako sawa wale ambao ni watu wa motoni na wale ambao ni watu wa peponi. Hizi pande mbili hazilingani, hawawezi wakawa sawa wale ambao wapo katika radhi za Allah peponi, wakawa sawa na wale ambao hawako katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, watu wa motoni. Na hili linaashiria utukufu na ubora wa daraja kubwa kabisa ambayo walionayo wanazuoni na wale wote ambao wenye kuitafuta ilmu hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu hii ya dini ya Kiislamu, ilmu ambayo imeambatana na kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Lakini pia miongoni mwa yale yenye kuashiria na yale yenye kuonesha ubora, fadhila, utukufu wa ilmu ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika surat Ar-Ra'd aya 19, afaman ya'lam annama unzila ilayka min rabbika al-haqq kaman huwa a'ma inma yatadhakkaru ulul albab. Hivi afaman ya'lam, yule ambaye anayetambua, yule ambaye anaelewa kile ambacho kilichoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, yule mwenye ufahamu na mwenye kutambua yale yote yaliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anatambua kwamba hii ni haki na anaelewa kwamba hii ni jambo la sahihi na la sawasawa, wanaweza kuwa sawasawa na yule ambaye ni kipofu? A'ma, yule ambaye ni kipofu. Na kipofu hapa hajakusudiwa amal basar, haijakusudiwa upofu wa macho kwamba mtu haoni, hapana, kwa sababu hiyo sio sifa mbaya kwa mtu kwamba kuwa kipofu haoni, hayo ni katika uumbaji wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kilichokusudiwa upofu hapa maana yake ni aljahl, ujinga, yani yule ambaye hatambui yaliyoteremshwa kutoka kwa Allah, haelewi, hana analolifahamu. Hizi hawa watu wawili hawako sawa, wala hawawezi wakalingana. Watu hawa hawawezi wakalingana kwa sababu upande mmoja ni bora zaidi kuliko upande mwingine. Huu upande mmoja unaotambua yale yote yaliyoteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unatambua Qur'an, unatambua mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaelewa yale ambayo ni wajibu wake, unaelewa yale ambayo yanayopaswa kuyafanya, unaelewa kile ambacho kimewajibishwa juu yake kuyatekeleza. Huu upande una utukufu mkubwa sana. Yule ambaye anaelewa hawezi kuwa sawasawa na yule ambaye haelewi, kwa sababu huyu ambaye haelewi ni sawasawa na yule mwenye upofu. Fa innaha la ta'ma al-absar walakin ta'ma al-qulub allati fi as-sudur. Upofu sio upofu wa macho, upofu ni upofu wa moyo. Upofu wa moyo huo ndio upofu uliokuwa mbaya zaidi. Na miongoni mwa sababu za upofu wa moyo ni aljahlu bidini llahi azza wa jalla, ni mtu kuwa mjinga, haelewi, hafahamu lolote katika mafundisho ya dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, hana analolielewa, hana nafasi katika ilmu hii ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hajajipamba na mapambo haya ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ili ujipambe na mapambo haya ni lazima ujipambe na pambo la ilmu. Hili ndio pambo kubwa ambalo Muislamu anajitukuza nalo, pambo la ilmu, ni kuwa katika watu wenye kuitafuta ilmu, kwa sababu kuwa katika njia hiyo ni kuwa katika njia anayoridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hili na katika aya hii anasema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, ja'ala subhanahu wa ta'ala ahla al-jahli bimanzilati al-umyan alladhina la yubsirun. فقال تعالى أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى Fama thamma illa alimun au a'ma. Waqad wasafa subhanahu ahla al-jahli biannahum summun bukmun umyun. Anasema Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia kwamba hawa ambao ni wajinga, hawa ambao wasiokuwa na ufahamu, hawa wasiokuwa na uelewa, wasiokuwa na utambuzi wowote wa dini Allah subhanahu wa ta'ala, hawa ni sawasawa na wale ambao ni wajinga. Hawa ni sawasawa, hawa vipofu ni maana yake ni wajinga. Hawa ni wajinga kwa sababu ni watu ambao hawana wanalolielewa katika dini hii Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kawajalia daraja ya watu ambao ni vipofu, alladhina la yubsirun, ambao hawaoni. Ndio maana Allah akasema, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbik unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma. Yani Allah subhanahu wa ta'ala kajalia yule ambaye asiyekuwa na ilmu, yule ambaye ni jahil, kawekwa ni sawasawa na mtu ambaye ni asiyeona, asiyetambua lolote. Na hawa hauwezi ukawaweka katika sehemu sawa na hawa ambao wanazuoni. Yani huu upande wa watu ambao ni ahlul umyan, hawa ambao ni vipofu, yani wale ambao wasiokuwa na ufahamu ni sawa sawa na vipofu. Huwezi ukawaweka sawa sawa, huwezi ukaweka sawa sawa na wale ambao wenye kuwa na ilmu, kwa sababu wale wenye ilmu ni wanaona hata kama macho yao hayaoni. Hao wanauoni na wanaona hata kama macho yao hayaoni, lakini wanauoni mkubwa kabisa, wana basira ya hali ya juu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya daraja kubwa hii ya ilmu ambayo wao walikuwa nayo. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia wajinga kwamba wao ni vipofu, wao ni sawasawa na viziwi, wao ni sawasawa na mabubu, kwa sababu hawana wanalolielewa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahdhari ayatuha al-ukht al-karima, tahadhari, usiwe katika wale ambao waliosifiwa kwa sifa hii. Na katika hili naomba tuzingatie jambo moja. Ilmu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala haijatofautisha kati ya mwanaume na mwanamke, kwamba ilmu wajibu wake upo kwa wanaume na wajibu wa ilmu haupo kwa wanawake. Hili halipo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ilmu wapewe wanaume na ilmu wasipewe wanawake. Hii ni ilmu, ni jambo la lazima kwa Muislamu yoyote, awe ni wa jinsia ya kiume awe ni wa jinsia ya kike. Tuna wajibu wa kujifundisha ilmu ya dini. Na katika moja ya upande ambao unazembea sana masala ya kiilmu na kuona kwamba huenda masala ya kielimu ni ya watu maalum, na kwamba labda haya mambo ya ilmu watabakiziwa tu wanaume peke yake. Hapana, huwezi ukatengeneza mujtama, huwezi ukaitengeneza jamii ya Kiislamu, jamii ambayo itakayofuata Qur'ani na Sunna kwa usahihi, ukaitengeneza jamii hiyo isipokuwa kwa ilmu. Mwanamke ana wajibu wa kuisoma ilmu yake ya dini kwa mipaka ya kisheria, na mwanaume pia ana wajibu wa kuisoma ilmu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna nafasi ya kusema kwamba wewe ni mwanamke basi hauna wajibu wa kujifundisha Qur'an, hauna wajibu wa kujifundisha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ni wajibu. Na katika jambo la lazima kabisa, yani katika jambo la kwanza la kujifundisha, lile ambalo ni la lazima ni lile lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anamtuma Muadh kwenda Yaman alimwambia, faliyakun awwal ma tad'uuhum ilayhi ila an yuwahhidu Allah. Jambo la kwanza walinganie wale watu wampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala, ad-da'watu ila at-tauhid. Jambo la kwanza ambalo Muislamu anajifundisha, awe ni mwanamke awe ni mwanaume, anajifundisha namna ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ili ubora wa ilmu ubaki kwako, lazima utambue kwamba una wajibu wa kujifundisha ilmu hii ambayo tumeitaja hapa kwa baadhi ya dalili zake kuonesha ubora wake. Una wajibu wewe wa kujifundisha na una ulazima mkubwa wewe wa kujifundisha ilmu hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sehemu ya kwanza ya wajibu wako ni kujifundisha namna ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, tauhid. Na lau kama ungejifundisha tauhidi peke yake ingekutosha sana, kwa sababu ndiyo dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na da'wa ya ahli sunna wal jamaa msingi wake mkubwa, msingi wake namba moja, hakuna msingi uliokuwa imara zaidi ya msingi huu wa tauhid.
Ni watu wajue namna gani wanaweza kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu lau kama Muislamu atajifundisha na akafahamu hakikatu tauhid, ukweli na undani wa tauhid, na akafahamu ya kwamba da'watul anbiya, da'wa za manabii wote wa Allah subhanahu wa ta'ala qamat ala hadha al-asas, da'wa ya manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala imesimama kwa msingi huu ambao ni tauhid, basi hawezi akarudi nyuma hata kidogo, kwa sababu anaelewa wajibu wake mkubwa ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu ma qamat as-samawati wal ard illa bidhalik, na akitambua kwamba mbingu na ardhi hazikusimama bure. Hii mbingu tunayoiona na ardhi ambayo tunatembea juu yake haikusimama bure, haikuwekwa abathan, haikuwekwa bure. Lazima ulitambue hilo, lazima ulijue hilo katika ilmu kubwa ambayo unajifundisha wewe ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana msingi wa da'wa hii ya da'wa as-salafiyya, da'wa ya ahli sunna wal jamaa, msingi wake mkubwa ni tauhid, ni kwamba watu wasomeshwe tauhid. Na lau hata katika mujtamaa wa kina mama wa Kiislamu, lau kama wakina mama wa Kiislamu wangelelewa hivyo, wangelelewa katika misingi sahihi ya tauhid, ya namna ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, basi athari yake kubwa ingeonekana katika jamii ambayo waliolelea. Wakati mwingine jamii inaharibika na jamii inakuwa mbovu na jamii inakuwa ya hovyo kwa sababu ya msingi wa tauhidi haupo kwao. Elimu bora, elimu kubwa ambayo wanaisoma watu, elimu tukufu ambayo tunajifundisha ni elimu ya tauhid, na hii ndio elimu iliyokuwa bora kuliko elimu zote. Hakuna elimu iliyokuwa bora zaidi ya elimu hii ya tauhid, na elimu ambayo ndio tukufu zaidi na ndio tunaojifundisha ndani yake. Kwa sehemu kubwa ambayo sisi Waislamu tunajifundisha tauhid. Kwa unapojua ubora wa elimu, unapojua fadhila za elimu, basi elewa ya kwamba lipi la kwanza la kuzingatia wakati wa kusoma kwako ni lile ambalo alianza nalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nalo ni tauhid. Hakuwafundisha watu vingine, kwanza aliwaelekeza tauhid na aliwafundisha tauhid, wakaifahamu tauhid, namna ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Unapojifundisha wewe na ukajua kwamba tauhidur rububiyya na kwamba hakuna wa kuumba aliyeumba katika mbingu na ardhi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kutambua kwamba Allah huwa al-Khaliq huwa ar-Razzaq, Allah subhanahu wa ta'ala ndio al-mutasarrif, Allah ndio mwenye sifa hizo za uumbaji, kutoa riziki, mwenye kufanya yoyote katika milki yake. Lakini pia kujifundisha tauhid al-uluhiyya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-mustahiq wahdahu li an yu'bada, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye pekee ndiyo anayestahiki kuabudiwa. Ukalijua hilo, lakini pia ukajifundisha na kutambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala lahu al-asma'u was-sifat, anapokeshwa katika majina yake na anapokeshwa katika sifa zake, na kwamba laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ukajifundisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana anayefanana naye wala hakuna mfano wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasikia, anaona. Ukajifundisha hilo, ukalitambua hilo la kwamba katika miongoni mwa sifa kubwa ni kumpokesha Allah katika majina yake na sifa zake. Haya ndiyo yanayokupasa wewe Muislamu kuyatambua kwamba miongoni mwa mambo ya mwanzo ya kujifundisha, miongoni mwa mambo ya mwanzo ya kuyatambua, ya kuyajua ni kuifahamu ilmu hii ya dini hii Allah subhanahu wa ta'ala, hasa katika kipengele hiki cha kwanza ambacho ndani yake tunaweza kusema kwa lugha nyepesi kabisa ndiyo msingi mkubwa wa da'wa salafia, da'wa ya ahli sunna wal jamaa, al-ikhlas, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hii ndiyo athari kubwa ya ilmu na hii ndio sehemu kubwa ya ilmu ambayo unajifundisha wewe, kwa sababu kujifundisha tauhidi maana yake ndiyo kuendana sambamba na da'watul anbiya. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalalah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba yeye ametuma katika kila sehemu, katika kila umma, katika kila kijiji, katika kila sehemu alituma Allah subhanahu wa ta'ala mtume ambaye kazi yake kubwa ilikuwa ni aabudiwe Allah na watu wajitenge mbali na taghut. Wat-taghut kullu ma ubida min duni llahi wa huwa radin, ni kila kilichoumbwa, kila ambacho chenye kuabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala na kikaridhia hilo. Kwa hiyo kazi ya mitume wa Allah ni kuwafundisha watu namna ya kumpokesha Allah, Kwa hiyo miongoni mwa fadhila kubwa za ilmu, unapoisoma ilmu maana yake unajifundisha namna ya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, unajifundisha namna ya kumwabudu Allah pekee, kwamba yeye ndiyo anayestahiki, na kwamba yale yote ambayo yataenda kinyume na tauhid uwe nayo mbali. Miongoni mwa mambo ambayo au jambo kubwa kabisa linaloendana mbali na tauhidi na linaloharibu tauhidi yako, ambayo ndiyo wewe unajifundisha ya kwanza katika misingi yako ya kiilmu, ni ashirk, kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itoshe kwamba kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna haribu matendo yako na kunavunja tauhidi ambayo ndiyo msingi mkubwa wa ilmu ambayo wewe unaitafuta. Ilmu hii tunaisoma, elimu hii tunayojifundisha, kama haina tauhidi ndani yake, hiyo sio ilmu. Kama ilmu unayosoma wewe haikufundishi tauhidi, kama ilmu unayosoma wewe haikukatazi na shirki, hiyo sio ilmu. Kwa sababu ilmu ya kwanza ambayo ndiyo manabii wa Allah na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam walifikisha ni tauhid, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndiyo anastahili kupokeshwa, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndiyo anastahili kuabudiwa, na yeye ndiyo mwenye haki zote za kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe utakuwa mbali na hilo kama hilo ambalo la tauhidi kwako wewe halipo katika maisha yako, maana yake utaingia katika mlango wa shirki. Na ukiingia katika mlango wa shirki, kumbuka haya yafuatayo: waman yushrik billah fakaannama kharra min as-samaa fatakhtafu at-tayr au tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yule anayemshirikisha Allah ni sawa sawa na yule aliyeporomoka kutoka juu akaanza kuvutwa na ndege huyu, akatafunwa na yule, au pepo akamsukuma mbali, ukamchana chana, akatupiliwa mbali kabisa. Lakini pia elewa, hata manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala baada an dhakarahum Allah azza wa jalla, baada Allah kuwataja kwa wingi, mwisho akawaambia walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Hata wao pamoja na kwamba ni safwatul khalq, ni viumbe bora wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuambia kwamba na lau wao wangemshirikisha Allah, basi yangeharibika yale waliyotenda. Yani hata manabii wa Allah wangeingia katika mlango wa shirki, maana yake matendo yao na yale wanaoyafanya yangekwenda, yangeharibika. Katika nyingine Allah anasema la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika, tumeteremsha wahi kwako na kwa wale waliotangulia kabla yako, lau yoyote ukimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi yataharibika yale matendo yako unafanya na utakuwa katika wale waliopata hasara. Shirki ndio inaivunja tauhidi, tauhidi ambayo ndio msingi wako wa kwanza wa kujifundisha katika ilmu. Miongoni jambo la kwanza ambalo wewe unalianza nalo katika kutafuta ilmu yako ni kujifundisha namna ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo kubwa unalojifundisha ndani yake ambalo linaharibu tauhidi yako ni kumshirikisha Allah. Na lazima uwe mbali na hili, lazima uwe mbali na aina zote za shirki, kwa sababu ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Anasema Allah katika aya nyingine, qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha ma batana wal ithma wal baghya bighayri alhaq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waambie hao kwamba mimi Mola wako nimekuharamishieni machafu, nimekuharamishieni madhambi, nimekuharamishieni dhulma, nimekukatazeni pia na kumshirikisha Allah katika mambo msiyokuwa na ushahidi nayo. Lakini pia mmekatazwa msimsemee Allah kwa yale msiyotambua. Kwa miongoni mwa mambo yaliyokatazwa katika dini yetu ambayo yamekemewa kwa kiasi kikubwa na sehemu kubwa ya da'wa ya mitume ilikuwa ndio hiyo, ni watu kuwa mbali na shirki. Na kwa maana nyingine jambo kubwa ambalo limelinganiwa na mitume wa Allah ni tauhid. Na kwa maana hiyo ni kwamba katika jambo kubwa analojifundisha Muislamu ili awe ndani ya fadhila hizi za ilmu, ni lazima ajifundishe tauhid, na ajue kwamba tauhidi kinyume chake ni shirki, na shirki itampeleka pabaya, itampeleka pabaya. Shirki na mafikio mabaya. Yoyote yule mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala aelewe ya kwamba anakwenda pabaya. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Yeyote yule mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, yoyote atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala akamkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyafanya yale ambayo Allah hakuyataka, kwa kumjaalia mshirika katika ibada, Ameharamishwa pepo na mafikio yake ni motoni. Atakwenda motoni huyu kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa aina zote za shirki, kwa aina zote, kubwa kwa ndogo, zote kuwa nazo mbali, iwe inakutoa katika Uislamu, iwe haikutoi katika Uislamu, kuwa nayo mbali, kwa sababu shirki ni mbaya, na shirki itakwenda kufikisha pabaya mbele Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo inavunja tauhidi ambayo ndiyo sehemu kubwa ya msingi ya kiilmu, ambayo ilmu hii tunajifundisha ndani yake tauhidi. Kuendea waganga, washirikina na mengineo, yote yanaharibu ibada zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata kahinan fasaddaqa ma yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad alayhi salatu wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yeyote yule mwenye kuendea kuhani akamwangalizia mambo yake na vitu mbalimbali, huyu amekufuru yale yote yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usimwendee yule yote yule ambaye mwanadamu akuangalizia akutatulie mambo yako, hapana. Tegemea Allah, ndiyo elimu inayokufundisha wewe. Elimu tunayojifundisha sisi ni ile ambayo Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi katika Madarij Salikin amewekea anwani kubwa kabisa kwamba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Elimu ambayo tunajifundisha sisi ni ile kwamba tunayemkusudia katika ibada ni Allah, tunayemtegemea ni Allah. Linalotupata baya, likitupata zuri, lolote lile, nalja ila Allah azza wa jalla, tunarejelea kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunayemkusudia katika ibada tunamkusudia Allah peke yake, tunayemwelekea katika ibada ni Allah peke yake. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Huu ni msingi wa tauhidi ambayo ndio sehemu kubwa ya elimu yako unaojifundisha, inakufundisha haya. Elimu tunaojifundisha, miongoni mwa fadhila kubwa za kielimu ni kutambua ya kwamba elimu hii unaojifundisha wewe sahihi, elimu iliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, elimu ambayo masahaba zake wameipokea na wale waliokuja baada ya masahaba zake ila yaumiddin, hawa ambao wameirithi elimu hii, elewa ya kwamba elimu hiyo ndiyo wewe unaopaswa kuitambua na kuijua, kwa sababu ndiyo itakayokuelekeza katika mengineo yote. Lakini katika hili unapaswa kuelewa pia jambo la pili baada ya tauhidi, kwa sababu tunazungumzia ilmu na ubora wa ilmu, na miongoni mwa yale ambayo ya ubora wa ilmu ni kwamba tunajifundisha tauhidi ndani yake. Na msingi mkubwa wa ilmu yako unaopaswa kujifundisha, elimu tunayozungumzia hapa ni hiyo. Hatuzungumzii elimu nyingine, hatuzungumzii elimu za ziada, elimu ambazo akijua moja inatosha kwa watu wengine, si lazima wote wajue. Kama wewe unaujua udaktari inakutosha wewe kwa watibu watu wengine, si lazima watu wote wa madaktari. Kama wewe ni unaufahamu ujenzi, inakutosha wewe na ujenzi wako, sio lazima wote tukawa wajenzi. Lakini elimu ambayo ni faradhu ain ni elimu ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, elimu ambayo ni ya lazima, elimu ambayo haina khiari ndani yake, elimu ambayo utakwenda kuulizwa na Allah siku ya kiyama, ni elimu ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, elimu ambayo kaifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yawezekana ukawa na degree, umefika mbali, level yako ya kiilmu ni kubwa, lakini kama huna elimu ya dini, wewe la shay, huna lolote wala hauna thamani yoyote. Anta kadhubab, wewe ni kama nzi tu, wana una lolote katika ardhi hii, kwa sababu hauna elimu ya dini. Wewe ni sawa sawa tu na nzi akija kwenye pua yako anamsukuma, hauna lolote, kwa sababu hauna nguzo imara. Mtu ambaye ameegamia katika nguzo imara ni yule ambaye ameegamia katika ilmu nabawi sharif, elimu tukufu, elimu ambayo ala minhaji nubuwa, elimu ambayo imeambatana na mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Elimu hiyo ndiyo itakayokuendesha wewe katika uhai wako, ukajua namna ya kumpwekesha Allah, lakini pia katika jambo la pili ukatambua kwamba unajifundisha baada ya tauhid, unajifundisha sunna, mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya yote ni katika yale ambayo tunajifundisha katika ilmu. Yale ambayo yapo ndani ya ilmu ni kujifundisha sunna sahihi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, qul in kuntum tuhibbuna Allah, waambie Katika sura Al Imran Allah subhanahu wa ta'ala asema, waambie hao kama kweli wao wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi mfuateni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama wewe kweli unampenda Allah, kama wewe kweli unampenda Allah subhanahu wa ta'ala, mfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo njia yako sahihi na salama. Na hili huwezi kulijua mpaka ukajifundishe, na hili huwezi ukawa ndani yake mpaka ukasome, mpaka ukajifundishe. Na wewe ni mwanamke wa Kiislamu, na wewe ni mwanaume wa Kiislamu, una wajibu huo wa kujifundisha hili na kulitambua hili. Kwa hiyo miongoni mwa ilmu unaojifundisha wewe ni kuzijua sunna sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambazo Allah anakuambia kama wewe mpende Allah basi mfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah atakupenda na atakusamehe madhambi yako. Unataka kupendwa na Allah, unataka kusamehewa na Allah, mfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kumfuata mtume si kusema tu kwamba mimi namfuata mtume peke yake, hapana, haitoshi. Haitoshi kusema kama mimi namfuata mtume kwa maneno, bali kufuata mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufuata yale aliyokuja nayo yeye, ni yale aliyoyaacha yeye. Allah anasema fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, fala wa rabbika, katika sura An-Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwamba hautaweza kuwa muumini wewe, hautaweza kuwa muumini wa kweli, hautaweza kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka umfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio hakimu wako wa mambo yako yote. Na anapopitisha jambo mtume, usipate katika moyo wako uzito, usiwe na uzito wa aina yote. Akisema mtume kasema, wewe hauna haja ya kuwa mzito. Kwa nini unakuwa mzito katika moyo wako? Haya ni katika sehemu ya ilmu, na naomba tulizingatie sana hili jambo, tena kwa kiasi kikubwa kabisa. Na wengi tunaweza kuwa wakati mwingine tunaharibu dini yetu bila sisi kujua. Kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si khiari kwako, ni wajibu, na hiyo ndio muktadayat al-ilm an-nabawi. Na katika yale malengo ya ilmu hii tunaojifundisha, miongoni mwa yale tunaojifundisha ndani yake ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama wewe unalitambua hilo na unalielewa hilo kwamba miongoni mwa wajibu wako ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wajibu wako kufuata yale aliyoyaacha. Yale yote ambayo aliyoyaacha yafuate, tahadhari usije ukamkhalifu. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Allah anatuambia katika miongoni mwa aya ndani ya surati An-Nur kwamba watahadhari watu wasiende kinyume na amri yake sallallahu alayhi wa ala alihi. Tahadhari sallallahu alayhi wasallam, tahadhari sana wewe usiende kinyume na amri zilizokuja. Ukimkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utapata adhabu, utapata mitihani wewe. Najatu hadhihi al-umma fi ittiba'i an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Siku zote ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam hauwezi ukaongoka zaidi ya kufuata yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hili utalipata wewe ndani ya kutafuta ilmu hii. Hili utalipata wewe katika kutafuta ilmu hii, huwezi ukalipata nje hapo. Miongoni mwa matunda ya ilmu hii ni hili kwamba wewe unafuata ilmu sahihi aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume huyu wajibu wako ni kumfuata yeye na kufuata maamrisho yake aliyoyaleta, na huu ndio wajibu wetu. Wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale yote ambayo mtume kawaleteni chukueni, na yale ambayo wewe umekatazwa yawache. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi sahihi, na sote tunaifahamu hadithi ya Ummu almu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, au man amila amala laysa alayhi amruna fahuwa rad. Yeyote yule mwenye kutenda matendo ambayo hayajaja katika mafundisho ya dini hii, yale unayofanya wewe yakawa kinyume na dini, utarejeshewa yale unayofanya. Sasa elimu yako unayotafuta wewe lazima iwe ni elimu ya kumtambua na kutambua yale aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam.
Na miongoni mwa yale unapaswa kuyajua katika hili, utahadhari na yale ambayo yameenda kinyume na mafundisho yake. Tahadhari, tahadhari kwa kiasi kikubwa, usiende kinyume na mafundisho yake, kwa sababu wajibu wako wewe ni kumuitikia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, muitikie. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum ay lima yuslihukum. Enyi waumini, muitikieni Allah, muitikieni Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuiteni katika yale ya kuwatengenezeni nyinyi, yale yenye kupeni uhai. Uhai maana yake ni yale yenye kutengeneza imani yako na kutoa wewe katika hali mbaya kwenda katika hali iliyo nzuri. Na hii ndio makusudio ya ilmu. Tunapozungumzia ilmu lazima tuzungumzie pande hizi, kwamba elimu unayojifundisha wewe, elimu hii ambayo ni bora, elimu hii ambayo ni tukufu, inakufundisha wewe kuwa na kujua msingi wako mkubwa pia ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuacha yale aliyoyakataza, ikiwemo bid'a, yale yote ambayo yameenda kinyume na yeye, kama mambo yote ya kizushi kuwa nayo mbali, kwa sababu bid'a ni mbaya, inavunja msingi huu wa sunna. Na mtu wa bid'a siku zote ni mbaya, na wala hakuna mtu wa bid'a ambaye ni mzuri. Na watu wa bid'a wameharibu sehemu kubwa ya dini hii, wameikoroga dini hii Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya ujinga waliokuwa nao au kwa sababu ya matamanio yao. Kwa hiyo na sisi tunaposoma, maana yake ni kwamba tunajifundisha namna gani ya kuwa mbali na aina mbalimbali za bid'a. Tunapojifundisha tunajifundisha kuwa mbali na aina mbalimbali za bid'a au aina zote za bid'a. Na haya ndiyo matokeo ya ilmu, na haya ndiyo makusudio ya ilmu ambayo tunayojifundisha. Na utukufu wa ilmu na ubora wa ilmu hautopatikana kwako kama hautokuwa ni mwenye kuikataa bid'a, kama hautokuwa mwenye kuipinga bid'a, kama hautokuwa mwenye kuisema bid'a, kwa sababu ndiyo miongoni mwa makusudio ya kiilmu kuwabainishia watu yale ambayo ya kuwakaribisha kwa Allah na kuwabainishia watu yale mambo ambayo yatawaweka mbali na Allah, wayaache mambo hayo. Na bid'a ndiyo athari yake miongoni mbaya ni kwamba inakuzuia na dini hii, lakini pia bid'a inakuzuia hata uelewa. Sunna miongoni mwa faida zake kubwa ukitambua, inakupa uwerevu, akili, unakuwa una upeo wa ufahamu, al-aqlu, akili yako inakuwa ni madhubuti, akili yako inakuwa imara. Lakini watu wa bid'a siku zote ni watu ambao uelewa wao ni mdogo, ufahamu wao ni mgumu, akili yao ni mbovu, hawana lolote. Bado ilmu itabaki kuwa ni bora, elimu itabaki kuwa ni tukufu, kwa sababu elimu hii tunayojifundisha inatupeleka katika mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe dada wa Kiislamu, wewe unayefuata dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe unapaswa kulitambua hili kwamba miongoni mwa mambo unayojifundisha ni kuzifahamu sunna sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuzifuata. Usifanyie dharau dini ya Allah, usifanyie istihza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ilmu tunayojifundisha inatukataza na istihza na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul abillah wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Hizi aya za Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam sio wa kufanyia utani, utakufuru. Mafundisho yakija, fa inma hiya taa wa taslim wal inqiyad. Inapokuja amri ya Allah, amri ya mtume, sisi ni kutii na kujisalimisha na kuinyenyekea. Hatuna khiari ya kusema kuna hili kuna lile, hapana. Allah anasema innama kana qawla almu'minina idha du'u ila Allah wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. Lile tamko sahihi wanalopaswa kuwa nalo waumini Waislamu, tamko sahihi wanalopaswa wanapolinganiwa kwa Allah na mtume wake ni kusema sami'na wa ata'na. Sisi hatuna taraddud katika awamirillah, hatujirudirudi zinapokuja amri za Allah subhanahu wa ta'ala wala amri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Zinapokuja amri hizi, katika miongoni mwa makusudio ya kiilmu ni kutufanya tuwe wanyenyekevu na amri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuwezi kuwa na uzito, hatupati na uzito katika mioyo yetu. Wama kana limu'minin wala mu'minah idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Allah anasema katika Qur'ani, hawakuwa muumini wa kike wala wa kiume, hakuwa yote katika hawa mwanaume au mwanamke akawa na khiari Allah na mtume wake akihukumu. Hapana, huna khiari ndani yake. Ikija qala Allah qala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, ni kujisalimisha anachokisema Allah subhanahu wa ta'ala, anachokisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ni kujisalimisha. Hauna khiari nyingine, hauna cha kusema kwa nini, hauna haja ya kusema lile, hapana. Maadama ni aya, maadama ni hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hauna khiari ndani yake ya aina yoyote katika kuchezea amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ndiyo makusudio ya kiilmu. Sasa wakati mwingine tunaghafilika, yanakuja maamrisho ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu anaanza kuyafanyia uzito ndani yake. Inakuja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe unakuwa na uzito ndani yake. Yote ni katika dini tu, hatuna mahali tunasema hapa ni sawa na maadama ni sahihi, yote ni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio manhaji yetu ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Hakuna la kusema kwamba nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd, kama tunaamini hiki na kingine tukiamini, vyote tunavifuata. Ukiambiwa hili linafaa unafuata, ukiambiwa hili halifai liwache. Na wewe ni mwanamke wa Kiislamu unajifundisha. Sasa leo mtihani mwingine unakuja katika jamii ya Kiislamu kwamba hata mwanamke wa Kiislamu na yeye anachukia baadhi ya mambo katika dini. Kwa mfano, katika moja mifano ambayo isiyopendwa pia ipo, lakini haipendwi kutolewa na haipendwi na wanawake wengi. Kwa mfano, mume wako uliye naye ameamua kuongeza mke wa pili, wa tatu, wa nne. Wewe huna nafasi katika dini ya kusema kwamba nina khiari ya kupenda hili ama kutokulipenda hili. Hauna khiari ya kusema kwamba hili ni sawa kwangu ama sio sawa kwangu. Hii ni qala Allah wa qala rasuluhu. Hii ni haya yametokamana na aya, yametokamana na hadithi, yametokamana na mafundisho ya dini. Bali sisi ni at-taslimu wal-qabul, ni kujisalimisha na kuyakubali na kuyapokea. Hatuna njia zaidi ya hiyo. Hatuna khiari kwamba tunajifanyia tunayotaka sisi, kwamba hii nachukia, hii sipendi. Usichukie yale yaliyoletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahadhari sana, usije ukachukia mambo mengine katika dini ukaja ukatoka kwa sababu unachukia bughdhu shay'in mimma jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam wala amila bihi, katika miongoni mwa vitenguzi vya Uislamu. Kuyachukia, kuwa na karahia sehemu ya mafundisho ya dini yaliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata ukifanyia kazi. Tahadhari, masala sio masala khiari, masala ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe wajibu wako, na haya ndio matunda ya kiilmu. Wala huna sababu ya kugombana na mume wako kwa sababu kaoa, wala huna sababu ya kugombana na mume wako kwa sababu kaongeza mke wa pili ama watatu ama wanne. Haya yote ni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Awajibike katika haki zake na wewe wajibike katika haki yako. Lakini huna sababu ya kusema mimi nachukia jambo fulani, kwa sababu ukisema hivyo maana yake ni kwamba unachukia sehemu ya ilmu ambayo wewe uliojifundisha ya kufuata mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tahadhari zaidi hapo, usilete bid'a ya aina yoyote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ishi kama vile ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza. Ishi kama ambavyo dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala inavyotaka. Ishi kama ambavyo dini hii Allah subhanahu wa ta'ala ilivyofundisha. Na hiyo ndio salama kwako, na hiyo ndio bora kwako mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, haya niliyotaja katika tauhidi na sunna, ambayo ndiyo miongoni mwa misingi mikubwa ya da'wa ya Ahli Sunna wal Jamaa katika mlango huu wa kiilmu, kwamba tunapojifundisha ilmu sote tunafahamu utukufu na ubora wa ilmu. Sasa miongoni mwa yale ambayo tunaojifundisha katika ilmu, tunajifundisha kumpokesha Allah, tunajifundisha kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunajifundisha kuwa mbali na shirki, tunajifundisha kuwa mbali na aina zote za bid'a.
Haya ndiyo makusudio ya ilmu tunayojifundisha. Lakini haya kwako wewe yakikosekana, haya kwako wewe yakafa, haya kwako wewe yakawa hayana thamani, basi hiyo sio ilmu ambayo aliyoiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haitoingia katika ile ilmu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Yeyote atakayepita barabara kwa lengo, njia ambayo lengo lake ni kutafuta ilmu, basi Allah atamwekea wepesi kwenda peponi. Hauwezi ukapata njia hiyo, wala huwezi ukaipata mirathi ya manabii. Ilmu ni mirathi ya manabii. Manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala hawakurithisha watu chochote kile katika hutami dunia. Wanazuoni, ili uwe mwanazuoni wa kweli, ili uwe msomi wa kweli, lazima uchukue katika mirathi za manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima urudi huko. Na hili ndilo ambalo tunalopaswa sisi tulifahamu kwamba tuna wajibu wa kuifuata mirathi hii ambayo ni ilmu. Mwanamke na mwanaume wote tuna wajibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyo sahihi, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, kuitafuta ilmu ni faradhi kwa kila muislamu, ni lazima kwa kila muislamu, ni jambo la wajibu kwa kila muislamu. Huo ni wajibu wako. Lakini pia miongoni mwa wajibu wa ilmu an tuballigh alilm, ni kuifikisha ilmu. Miongoni mwa wajibu wa muislamu ni kuifikisha ilmu, kwa sababu huwezi kuwa na ilmu alafu wafikishie watu, hiyo ni hatari kwako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnas fi kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya wale ambao tumewapa wanaficha katika yale tuliyowapa katika ilmu, wanaficha ilmu, hawa wanapata laana ya Allah, wanapata laana ya kila mwenye kulaani. Hakuna jambo baya kama kuficha ilmu. Na sisi alkhairia fi hadhihi al-umma, ubora wa umma huu miongoni mwa ubora wake mkubwa, Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum. Sisi tumekuwa bora kwa sababu tunaamrishana mema, tunakatazana mabaya. Kwa hiyo miongoni mwa kazi ya ilmu ni kuwafikishia watu, kumwambia ndugu yako Muislamu kwamba hili si sahihi, na wala sio kumchekea aliyekosea. Aliyekosea aambiwe kakosea, na aliyepatia aambiwe kapatia. Na hii ndio manhaji sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an yuqala lilmusibi asabta wa lilmukhti akhtat. Yule aliyepatia aambiwe umepatia, na yule aliyekosea pia aambiwe kakosea. Na hii ndio maana na makusudio pia ya ilmu, kwamba wewe Muislamu uifikishe. Wewe mwanaume wa Kiislamu fikisha, mwanamke wa Kiislamu ifikishe, kwamba mwambie ndugu yako, mwambie dada yako, mwambie huyu aliyekaa pembezoni mwako anapokosea, mwambie mwanamke mwenzio, mwambie kwamba hapa si sahihi, hii ni shirki, hii ni bid'a, haya ni maasiya. Lakini sio kuchekeana, sio kutana wewe umekaa wanawake peke yenu mnamuasi na mnamkosea Allah, hamwambiani. Hapana, sio mmekaa peke yenu hamkatazani mabaya, bali katika miongoni mwa wajibu ilmu ni kuifikisha ilmu. Na haya ndiyo malengo ya ilmu kwako wewe Muislamu, kuifikisha kwa jamii yako, na wala usinyamazie. Waeleze wale ambao wana wajibu wewe kuwaeleza kwa mipaka ya kisheria, waambie katika yale ambayo aliyokufungulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwambie aliyekosea, mwambie aliyefanya kosa, mwambie. Na haya ndio makusudio ya ilmu. Haya ndio makusudio yetu ya ilmu hii ambayo tunaojifundisha, kwamba tuna wajibu pia na sisi kuifikisha, na tuna wajibu wa kujifundisha elimu sahihi. Na hili ndilo tunalotilia mkazo zaidi, kwamba sio kila ilmu ni ilmu tu, hapana. Yawezekana neno ilmu likawa ni neno pana sana, Na likabebwa na kila mmoja, lakini kuna sehemu itakwenda kuchambuka. Sehemu itakayokwenda kuchambuka ni pale ambapo sasa wewe unapoitafuta ilmu sahihi, unaambiwa elimu sahihi ni wewe uitafute ilmu ambayo itakayoambatana na kitabu na sunna, Qur'ani na sunna, kwa ufahamu wa wema uliotangulia. Lakini pia angalia wapi unachukua ilmu yako. Na hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, elimu hii ni dini, angalia unachukulia dini yako wapi. Wewe umejifundishia kwa shekhe gani, sehemu gani? Uliojifundisha ni katika ahli sunna wal jamaa sairuna ala khuta salaf. Unajifundisha katika sehemu iliyokuwa sahihi kwako, au unajifundisha katika sehemu ya watu wa bid'a, sehemu ya watu wa mahizbi au wengineo? Wapi unajifundisha elimu yako? Wapi umekaa wewe, katika sehemu gani umefundishwa elimu yako? Kwa sababu hiyo ina athari katika uhai wako. Ukiichukua elimu yako kwa mtu wa bid'a au katika vituo vya kibid'a au katika vituo vya kihizbia, vina athari mbaya katika uhai wako, vina athari mbaya katika imani yako na maisha yako ya kiimani ya baadaye. Hii ilmu tunayoitafuta, hii ilmu tunayokusudia ni lazima iendane na minhaji nubuwa, iendane na namna ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza na masahaba zake walivyopokea na wema wote kwa ujumla ila qiyami saa. Huko ndiko ilmu inakopita. Kwa hiyo na sisi tuna wajibu mkubwa sana wa kutafuta ilmu hii ambayo ni wajibu, lakini wakati pia tunaitafuta ilmu hii ya wajibu, tusiwe wepesi sana wa kuyazungumzia yale tusiyokuwa na ilmu nayo. Tahadhari na hilo. Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Yoyote yule ambaye kadhaba alayya, yoyote atakayenisemea urongo, uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayenisemea uongo kwa maksudi, basi ajiandalie makalio yake motoni. Usizungumzie dini kwa rai. Alayka biathari man salaf, wajibu wako kufata mwenendo waliotangulia. Wa iyyaka wa araa ar-rijal wa in zakharafuhu laka bilqawl, tahadhari na maneno ya watu na rai za watu. Anasema haya ahadu salaf, tahadhari na maneno na rai. Dini hii haiendani na rai, hii dini haiendani kasema fulani, hii dini hii inaendana qala Allahu qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bitamwih. Hii ilmu ya dini Allah subhanahu wa ta'ala inaendana na maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inaendana na ufahamu wa masahaba na wema waliotangulia. Na lau kama kila mmoja angekuwa na nafasi ya kuyazungumzia ya elimu ya dini kwa matakwa yake, pasingekuwa na utukufu wa elimu hii. Elimu hii ya dini imekuwa ni tukufu kwa sababu ina misingi yake imara, nayo ni kitabu na sunna. Elimu hii ina misingi yake imara, ina mahali pake pa kuchukuliwa, ina mahali pake ambapo ni bora na ni salama, ina mahali ambapo ndipo tunakwenda kuchukua min mainihi as-safi, tunapokwenda kuichukua katika vyanzo vyake vilivyokuwa safi na salama, ambavyo ni Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala fahmi salafi hadhihi al-umma. Na haya ndiyo malengo, na haya ndiyo makusudio ya ilmu, na haya ndiyo matakwa ya ilmu. Na kama haya hayapo kwako, hiyo sio ilmu, hautakuwa katika wale wenye kutafuta ilmu ya dini Allah subhanahu wa ta'ala. Na kufikia hapa na kwa ukumbusho huu tutaishia hapa insha Allah taala katika hili la kukumbushana juu ya ubora wa ilmu na utukufu wa ilmu, lakini pia na kuelewa wajibu wetu mkubwa baada ya kujifundisha. Kwa hiyo taishia hapa insha Allah taala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuna maswali kidogo yamekuja hapa na tutajibu yale ambayo yako ndani ya ufahamu wetu mdogo, na mengine ukiona kimya maana yake hayo yako nje ya ufahamu wetu. Wal ilmu inda Allah.
Kuna swali hapa anasema, ni zipi nasaha zako kwa mke ambaye anakataa kukaa na kumlelea mtoto wa mume wake, na mume akilazimisha mtoto huyo kukaa naye, mke anakasirika na kufikia kuomba talaka? Kwanza, nasaha moja kubwa na ghali kushinda zote, amche Allah subhanahu wa ta'ala, amwogope Mola wake na aelewe ya kwamba anamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Mume ana mtoto na wewe amekuoa, si wa kwako wewe, lakini ni wa mume wako, na kwamba mume wako huyo ambaye ana mtoto huyo, wewe una wajibu mkubwa sana wa kutambua kwamba upo ndani ya himaya yake, na kwa kuwa upo ndani ya himaya yake, basi wajibu wako wewe pia mwanamke kulitambua hilo kwamba una wajibu wa kutunza hilo ambalo ni la mume wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, ar-rajulu wal mar'a, akatoa mfano katika mwanamke akasema wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun anha, mwanamke ni mchunga wa nyumba ya mume wake na yeye ataulizwa. Sasa nyumba ya mume wako ina mtoto wa mume wako, ni wajibu wako kuitunza amana hiyo, na masuhulia hayo ni ya kwako, na una wajibu wa kulifahamu hilo, na unatakiwa umhofu Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unakwenda kuvunja misingi imara sana ya ndoa yenu. Allah kashatuamrisha kwenye Qur'ani, waashiruhunna bil ma'ruf, isheni na wake zenu kwa wema. Na Allah kajaalia katika ndoa na katika familia rahma, mapenzi, huruma. Wewe unapokuwa unamchukia mtoto wa mme wako, maana yake ni kwamba unamchukia mme wako, haumpendi mme wako. Sasa nasaha kubwa unazopewa, muogope Allah na ufahamu ya kwamba unavunja mipaka ya dini yako. Wewe ni mchunga katika nyumba ya mme wako, unachunga nyumba ya mme wako, hiyo ni katika kuchunga. Sasa miongoni mwa wanaovichunga ni mtoto ambaye ni mme wako, ni katika sehemu ya mme wako ambayo ni sehemu ya kuchunga katika nyumba hiyo. Kwa hiyo nasaha kubwa anazopewa mwanamke huyu, amche Allah subhanahu wa ta'ala na aache roho hiyo mbaya. Lakini swali la pili anauliza huyo huyo kwamba ni ipi hukumu ya kuomba talaka kwa sababu hii? Maana yake ni kwamba sasa mwanamke anaamua kuomba talaka. Tunafahamu sote hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanamke yote yule ambaye ayyuma mra'atin, mwanamke yote yule ambaye atakiomba talaka kwa mume wake, basi hatopata harufu ya pepo. Sasa kwa kuwa tunafahamu hadithi hiyo, hii haikuwa sababu ya yeye kuomba talaka, na kwa sababu ataing'ang'aniza talaka na atapewa, basi aelewe fi khatarin adhim, yupo katika hatari kubwa, yupo katika hatari kubwa, kwa sababu anavunja misingi ya ndoa kwa jambo lisilokuwa la kisheria. Hiyo sio sababu ya kuachana na mume wako, kwa sababu sio jambo la ambalo la vitenguzi vya ndoa kwako wewe. Na mwingine anauliza, anaishi katika nyumba ambayo mama mwenye nyumba ni mfanyabiashara, mama mwenye nyumba ni mfanyabiashara, hivyo wanakuja wanaume wasiokuwa maharimu wake katika nyumba ile. Je, nikiwa nipo katika kazi zangu za nyumbani nimevaa nguo yenye mapambo ni sawa sawa? Sio sawa sawa. Wala yubdina zinatahun illa libuulatihinna au abaihinna ila akhir alaya. Mapambo yako yanadhihirishiwa mume wako, yanadhihirishiwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala akawataja katika aya hiyo. Kwa hiyo hairuhusiwi mapambo yako yakaonekana kwa watu hao. Lakini hili pia wanawake watahadhari sana. Wanawake wengi wa Kiislamu, kama tunapata fursa basi tutakumbushana sana. Moja ya maradhi makubwa katika zama tulizonazo ni maradhi ya wanawake kupenda kuwa wafanyabiashara. Wanawake wengi wanahamasishwa kuwa wafanyabiashara. Sasa matokeo yake wanavunja mipaka ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tabarruj, sufur, ma ashbaha dhalik. Maisha yao yanakuwa ni hivyo, ikhtilat.
Mchanganyiko, wanasafiri bila maharimu, wanakwenda kule, wanafanya hiki, wanazunguka, anatafuta mzigo wake ya biashara, anakwenda Dar es Salaam, anakwenda Mwanza, anakwenda huko Moshi. Hii si katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqillah ya ukhta alkarima, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja iliyosahihishwa na Sheikh al-Albani, hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema inna baina yaday as-sa'a fushuwa at-tijara au taslima al-khassa wa fushuwa at-tijarati hatta tu'ina al-mar'atu zawjaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja anasema katika miongoni mwa alama za kiyama ni kusalimiana kwa kujuana, lakini pia miongoni mwa alama za kiyama ni kuenea sana biashara mpaka mwanamke na yeye anataka kumsaidia mume wake katika biashara. Wewe haujaambiwa ukamsaidia yeye katika biashara, amekuwa wewe ukamsaidia katika kutekeleza majukumu hayo makubwa mlionayo ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tahadhari na hilo. Mipaka ya Allah, hudud, dhawabit zipo, lakini wengi hawawezi kuzitekeleza. Matokeo yake wanawake wanakuwa wanajiingiza katika mikumbo hiyo. Ama katika upande wa mavazi, katika swali la mwisho kumalizia katika yale yaliyoulizwa katika darasa ya jana, katika upande wa mavazi nafikiri muhadhara ulieleza vya kutosha, walillahi alhamd. Labda tu ni kukazia, lakini na imani muhadhara alieleza Sheikh hafidhahullah taala na akachambua vizuri, lakini kutilia mkazo katika swali hili ni kwamba watu wajitenge mbali na mapambo katika mavazi yao. Vazi ulovaa wewe, kile kilichohesabika mapambo kana chombali. Yawezekana ukavaa niqab yako, ukavaa jalbabu yako vizuri, lakini ikawa na mapambo, ikawa ipo katika sura ya mapambo yenye kuvutia, bado hujauvaa vizuri, bado umekosea. Fata ule utaratibu ambao vazi la kisheria kwa mipaka yake, kama alivyoeleza Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, namna ambavyo ma yanbaghi an yakuna alayhi jilbabu almar'ati almuslima, nalompasa kuwa nao mwanamke katika vazi la Kiislamu. Je, katika swali lingine pia anasema inafaa kwa mwanamke kuvaa nguo inayoonyesha kifua, mgongo, kwapa, mabega mbele ya watoto wetu, baba zetu, kaka zetu, na kukaa vichwa wazi mbele yao? Katika tarbia na katika malezi hakuna kitu kizuri kama kuizoesha nafsi yako malezi ya stara kuanzia ndani ya nyumba yako. Haya maeneo uliyotaja, hawa ni maharimu zako. Baba yako ni maharimu yako, kaka yako ni maharimu wako, lakini pia na watoto wako. Lakini jifundishe kuwa na stara. Jifundishe kuwa na stara katika nyumba yako, kwa sababu wewe ni kudwa, wewe ni kiigizo kwa watoto wako, ni kiigizo kwa familia yako. Wakati unakaa hivyo, maana yake unawafundisha nini hawa watoto wako? Usiende mbali katika hukumu, lakini wewe mwenyewe kwanza unawafundisha nini wale watoto? Ni ipi athari watapata wale watoto, au ni ipi athari katika nyumba yako? Nyumba ya Muislamu lazima iwe na nidhamu. Yawezekana usijifunike sana katika baadhi ya mavazi yako, lakini ukawa bado upo ndani ya heshima na adabu kuliko kukaa wazi mpaka na makwapa na mabega. Hapana, kwa sababu huko sasa unavuka mipaka. Unapokwenda si sahihi, kwa sababu hata kama ni baba yako sio aone makwapa yako, hata kama ni kaka zako ndio mpaka wakuone makwapa yako wewe. Tahadhari na hilo, kwa sababu wewe ni mwanamke wa Kiislamu na unapaswa kulizingatia hilo. Tayib, anauliza swali hapa lakini ni kama nasaha pia kwa anaomba kwamba anasema anatafuta ilmu lakini amekwenda kukaa mahali katika nyumba ya watu. Ile nyumba alokaa wanafanya madhambi, maasi ya uchafu mbalimbali. Akisema awakosoe watamfukuza kwenye ile nyumba, na akisema anyamaze maana yake ananyamazia ilmu. Na hata akihama akienda mji mwingine kukaa labda katika nyumba fulani ili atafute ilmu, nao pia ni hali ni ile ile. Hii ni katika moja mitihani wanaipatia sana dada zetu wengi wa Kiislamu, hasa katika nchi yetu. Wanapotafuta ilmu, anakwenda katika sehemu, anafikia nyumba, kwa sababu yeye ni mwanamke, hawezi kuwa kama vijana wa kiume, atakaa katika ndani ya himaya ya watu. Anakwenda kukaa katika nyumba ambayo ndani yake kuna kila aina ya ujinga. Waliompokea kama hawatakuwa watu wa bid'a wenyewe, basi watakuwa ni watu wa ahlul maasi wal fujur, ni watu madhambi. Sasa mara nyingi wanakutana na mitihani hiyo. Sisi tunasema huwezi ukainyamazia haki, na huwezi ukakaa mahali pakawa pana iqrarul maasiya, ikawa ndani yake pana uchafu na wewe upo ndani yake. Man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan min dhalik, Atakayeacha jambo kwa ajili ya Allah, basi Allah pia atampa mbadala kwa bora. Wewe umetoka pale, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupeleke katika watu wengine. Umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe sehemu ambayo bora zaidi kuliko wale na sehemu salama zaidi kwa wewe na dini yako, kwa sababu huwezi ukakaa ndani ya sehemu ya watu ambao pana iqrarul munkar, pana kukiri na kuyabakiza madhambi na maasi ndani yake. Hapana, katika dini hiyo hairuhusiwi. Taib, pia anasema tunaomba uwape nasaha kina mama wanaovaa stara, hawavai soksi na wengine wanavaa soksi za fupi. Zile fupi usivai kwa sababu hazijakustiri bado. Lakini pia jambo lingine katika hili, wanawake wanavaa nguo ambayo si sahihi. Wengi wanavaa nguo ambayo unyayo wao unaonekana, na hiyo sio sahihi. Hiyo si sahihi. Lazima ifunike unyayo wako, lazima nguo yako iburute. Hatusemi kwamba unavaa nguo inaishia kwenye kongo mbili alafu chini unavaa socks. Hapana, inatakiwa nguo iliyovaa ifunike zile kadamaini, nyayo zako mbili zifunikwe. Sasa hata kama unavaa socks pia usivae hivi visoksi vyenye kuishia kwenye kongo mbili, kwa sababu inaweza kutokea nguo yako ikapanda kidogo, maana yake pakaonekana muundi wako, mguu wako. Kwa hiyo unapovaa pia vaa ile ambayo ni socks, kama unavaa vaa ile socks ambayo ni ndefu. Anasema yeye mume wake akimweleza kuhusu sunna hataki, afanyeje? Mlinganie, fundishe, mwelekeze. Inawezekana wote wawili mmepata sunna katika utu uzima, elekezaneni. Lakini ikifika mahali ambapo hakuna uwezekano wa kubadilika, basi kila mmoja ashike barabara yake, maana hapata kuwa na uwezekano kati ya mtu wa bid'a na mtu wa sunna wakaa pamoja, alafu sasa na chakula kikapatikana salama kwa maana ya kwamba pakapatikana zao sahihi la watoto. Hapana, kwa sababu hizi pande mbili ni hatari kuziweka sehemu moja, bid'a na sunna. Tayib, anasema yeye ni binti wa Kiislamu na nipo kwa wazazi, lakini kila ninapojitahidi kutafuta kazi huwa baba anakataa. Je, Uislamu unasemaje hapo, na hali ya kuwa kazi hazivuki mpaka dini na hanitimizii matumizi yangu? Baba yako, nikupe nasaha moja kwanza. Baba yako anakutimizia matumizi yako yote. Moja ya matumizi makubwa anayokupa wewe ni uhai aliyokuletea hapa duniani. Yeye amekuwa ni sababu ya wewe kuleta hapa duniani mpaka ukayajua hayo yote mengine. Hili lifahamu kwanza. Na suala la kufanya kazi, mipaka ya dini katika sehemu kubwa haijazingatiwa. Zile dhawabit, zile hukumu za kisheria, mipaka iliyowekwa, wengi imewashinda, na ndio maana wengi imekuwa ni haramu kwao kufanya hizo kazi, kwa sababu mipaka ya dini haipo. Sasa cha kushauri katika hili ni swali pana, nahitaji muhadhara zaidi na mazungumzo zaidi. Ni ipi mipaka na dhawabit ya mwanamke wa Kiislamu ya kufanya kazi? Ipi imeelezwa au hakuna? Au yote inahukumiwa ala itlaqihi kwa moja kwa moja? Hayo yanahitaji maelezo marefu na sitoweza kupata nafasi ya kuyazungumzia hapa kwa upana wake insha Allah taala, lakini pia wanaweza kuyazungumzia mashekhe mbalimbali. Tayeb, wanasema mwanamke na mwanaume wanaishi pamoja vizuri, lakini ikitokea kiikhtilafiana, mume anakimbilia kutaja talaka kila wakati. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba anakosea. Mwanamke la tuhaddad bitalaq, mwanamke hafanyiwi tahdidi kwa talaka hata siku moja. Mwanamke analelewa kwa dini na mipaka ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye kaumbwa katika sehemu dhaifu. Ukitumia nguvu kuinyosha utaivunja. Lazima utumike busara, utaratibu, upole wa kuweza kunyosha. Sasa miongoni mwa mambo ambayo wanaume wengi wanakosea ni kutumia nguvu ya talaka kwamba ndio kama kitisho na kipigo katika familia, kama nitakuacha. Hii si katika dini, wala hatujafundishwa tupeane tishio la aina hii. Tumefundishwa waashiruhunna bil ma'ruf, watu wakae na wake zao kwa wema. Na nafikiri muda utakuwa uko mbali na maswali yako mengi sana hapa. Mwingine anasema ni ipi hukumu ya mwanamke wa kisalafi asiyetaka nusra? Ni ipi hukumu ya mwanamke wa kisalafi asiyetaka nusra? Labda anataka nusra shetani. Sababu kama nusra ya dini imekuja kwake naye hataki, basi atasubiri nusra ya shetani.
Maana dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi an-nas lidhiqahum ba'd alladhi amilu, machafu yameenea, uovu umeenea, na yeye hataki kunusuriwa au hataki kuelewa kwa lugha nyingine. Anasubiri mwenye gari ndio aje, au anasubiri mwenye nyumba, anasubiri mwenye kazi kubwa, anasubiri mwenye pesa. Akiona kaja mtu kavaa kanzu na ndevu na kilemba, anaona huyu ni njaa, atamsumbua. Basi inabidi asubiri nusura shetani, kwa sababu nusura Allah kwake hapa haipo. Pia katika swali lingine nalijibu kwamba miongoni mwa sifa ya mwanamke wa Kiislamu ni kushusha chini sauti. Wala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Miongoni mwa sifa za mwanamke ni sauti yake kuwa ni ya chini. Kwa hiyo unapokuwa unaongea basi pia sauti yako iwe ya chini, iwe ndani, sauti yako iwe ndogo, sio unaongea sauti kubwa kiasi kwamba ikawa ni kishawishi kwa watu wengine. Haya ni maamrisho ya Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, anasema ikiwa mwanamke atakayeomba talaka hatopata harufu ya pepo, je, mwanaume ambaye kampa talaka mke wake kwa sababu, mwanamke ambaye kaomba talaka kwa mume kwa sababu za kisheria kama maasi mbalimbali, zinaa na mengineyo, hapa umetaja sababu. Yani yeye ikiwa mwanaume kafanya mambo ya kupelekea kuvunja ndoa, sawa, kwamba ndoa hii imefikia mipaka sasa, hakuna uwezekano wa kuitengeneza, hakuna uwezekano wa kuinyosha, hakuna uwezekano huo zaidi ya kwamba ni maasi ya ndani yake imetawala, hapo tayari kuna vigezo vya kisheria. Tayeb, anasema tutafute ilmu kwa manhaji ya kisalafi. Kwa mfano umeshasoma halafu yule mwalimu akabadilisha manhaji, tunafanyaje? Wewe ulikusha soma, alhamdulillah, wa huwa kana ala alhaq, na yeye alikuwa katika njia ya haki. Baada ya kusoma kwako yeye akatoka. Sisi hatufati majina ya watu. Qur'ani inasema fabihudahu muqtadi, tunafata muongozo, sio watu. Sisi hatufati mtu, tunafata muongozo. Yule ambaye kasimama katika muongozo wa haki tunamfuata, yule ambaye hakusimama katika muongozo wa haki hatusimami, hata kama ni ana ubora kiasi gani, hatuwezi kufuata. Kwa hiyo hapa kinachozingatiwa ni uongofu. Kama ulichukua ilmu akiwa katika manhaji sahihi, baada ya muda akapinda akaenda katika njia ya batil, tayari ushasoma na ulishachukua kwake ilmu katika wakati akiwa katika usahihi. Sasa leo amepinda, hauna lolote juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hauna, wala sio taani kwako, wala sio ubaya kwako, wala sio uchafu kwako, hapana. Bali wewe unachokifuata ni haki, na mtu bora, mwanafunzi bora ni yule ambaye anamfuata mwalimu wake katika njia ya haki, la biaini, yani sio anamfuata mwalimu wake kama mwalimu wake, bali anachokifuata yeye ni ile haki ambayo ako nayo mwalimu wake, kwa sababu sisi wanadamu tunabadilika wakati wowote ule. Alikuwa katika haki jana, leo anaweza kuwa katika batil. Alikuwa katika batil leo, kesho anaweza kuwa katika haki. Sasa kinachofuatwa ni haki. Sisi tunachokifuata ni haki. Atakayekwenda na haki tutafuata. Yule ambaye ataiacha haki tutamwacha, hata kama alikuwa ni a'azzu alaina, hata kama alikuwa mbora kiasi gani, ataachwa maadama taraka alhaq, naye pia ataachwa. Kwa hiyo sisi tunamfuata mtu kwa sababu ile haki aliyokuwa nayo yeye. Naona na muda wangu umekwisha. Wasalli ala nabina Muhammad. Yako maswali mengi sana hapa, sina uwezo wa kujibu yote, taniwia radhi kwa hilo. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya katika matendo yetu. Tayeb, hapa kuna dakika mbili tatu hapa tunamsubiria mwalimu anayekuja. Naomba nijibu kidogo maswali hapa kwa sababu tunamsubiri ustadh anakuja mwingine. Wa kwanza anasema jazakallahu khair iyak min fadlika atlub minka qawla Ibn Qayyim alladhi qalahu an qawlihi jalla fi ulah afaman ya'lam anna ma unzila ilayka min rabbika alhaqqa man huwa a'ma inma tadhakkaru ulul albab. Inshallah takuandikia hapa pembeni, utaikuta hapa mbele. Na mwingine anauliza swali, lakini swali lake mimi nitamshauri aonane na uongozi na aonane na mashekhe zaidi ili waweze kumpa ushauri zaidi. Swali anauliza kwamba yeye anatafuta ilmu kwa siri na watoto wake wasome dini kwa sababu anamuogopa mume wake ambaye ni mtu wa bid'a. Sasa swali hili kama yupo basi ushauri wangu ni kwamba aonane na mashekhe wampe, aonane na uongozi wa markaz hapa ili aweze kupewa ushauri na saha uliokuwa bora, aweze kujua namna gani anaweza kufanya katika hilo. Ikiwa mume haswali, hafungi, wala hana ishara yote ya dini ya Uislamu, je, huyu inafaa Kujitoa kwake. Naam, huyu ikiwa mtu anakiri, tunafahamu ya kwamba kauli sahihi ya wanazuoni, kuna kauli mbili katika masala ya hukumu ya tariku sala. Kauli moja yenye nguvu zaidi ni kwamba tariku sala ni kafir murtad, alladhi qalahu Ibn Uthaymeen wa ghayruhu, kwamba mtu ambaye ameacha kusali kwa maksudi basi anahesabika kwamba ni kafir. Na akasema pia Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala kwamba hata kama kuna ndoa lazima ifanyie fasakh, ivunjwe. Kwa hiyo mtu wa design hii ambaye hataki kusali wala hataki kufanya lolote katika masala ya kiibada, funga na mengineyo, basi anatakiwa mtu huyo ndoa hiyo isiendelee kuwepo, sababu hakuna sababu ya ndoa kati ya Muislamu na huyo mtu ambaye ni mushrik murtad. Mke amegombana takriban miaka mitatu, kila mtu analala kwenye chumba chake, alafu wanafunga wanasali. Je, ni ipi hukumu yake? Siku zote watu wakigombana lazima ipatikane njia sahihi. Ugomvi kama huu unaashiria majengo kwa msingi ya kijinga. Kwa hiyo lazima ipatikane misingi ya kisheria ya kutatua ugonjwa huu na ugomvi huu, kwamba ugomvi huu umetokea, fab'athu hakama min ahli wa hakama min ahliha yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. Kama atakuwafikisha kwa Allah awafikishe katika sulhu, basi aje mmoja katika upande wa mwanamke na mmoja katika upande wa mwanaume yazungumze, na siku zote asulhu khair. Sulhu ni bora, ina khairi, imebeba kila aina ya khairi ndani yake, kuliko wakae na ugomvi huo kwamba wanaishi katika nyumba moja halafu wana ugomvi, waelewe kwamba wanakosea na wala dini haijataka hivyo. Inshallah. Basi inshallah tuishie hapo. Tunapewa nafasi ya kupumzika kidogo kabla ya mwalimu mwingine hajaingia.